Ni Frank Magingi, lakini Mhando Robert Washa pia nahodha wa kikosi cha TMA Stars naye pia yuko hapa. Mhando, mmeondoka na alama moja hii leo, kwenu nyinyi mnaitafsiri kama alama namna gani?
Mi nadhani kwanza tunamshukuru Mungu kumaliza hii mechi salama. Cha msingi si tulikuja na plani zetu nadhani zimefanikiwa kwa asilimia kama 70 hivi. Ndio. Kwa hiyo pointi moja kwetu nadhani ni faida. Ndio.
Imewapa faraja gani kuona kile ambacho mmekifanya kwa dakika 90 kimekamilika, nyavu hazijaguswa licha kwamba mmepoteza nafasi? Nyinyi kama wachezaji inawapa faraja kiasi gani?
Mi nadhani ni faida kwa sababu tunaishi ndani ya malengo. Malengo yetu kama sio pointi 3 basi pointi 1. Nadhani kwetu ni faida kubwa sana. Ndio maana mwalimu wetu ametupongeza. Ukiangalia mechi ya Geita, Geita ni timu kubwa kati yetu. Umeona? Afu ni timu ambayo inajitahidi na wachezaji wazuri. Kwa hiyo kwa upande wetu mimi nadhani ni faida kubwa sana. Ndio.
Performance ya leo inapeleka ujumbe gani kwa timu nyingine, club nyingine za Championship?
Hii nadhani ni marathon. Na marathon ukifeli katika hatua ndio pale unapozidiwa. Kwa hiyo timu zote zijiandae na sisi tunajiandaa kutokana na timu situation tunayokutana nayo.
Mhando, kila la heri na hongera.
Thank you.
Haya, Mhando Robert Washa huyo nahodha wa kikosi cha TMA Stars akiwa ametamatisha kwa uzuri kabisa. Na sisi hatuna la ziada hapa, dakika 90 zikiwa zimekamilika kwa timu zote kushindwa kufungana kwa maana ya sare tasa ya 0-0. Si wenyeji Geita Gold wala TMA Stars ambao wamesafiri kutokea Arusha.
NBC Championship League 2024-2025.